Industry ya hip hop kwa upande wa watoto wa kike, kwa upande wako unaionaje?
Mhm.
Umekuja na EP Life of Barbie, lakini lazima tayari unaona umesha soma mchezo, umeona game iko vipi?
Yeah, naona kwa sababu kwanza nafasi zipo chache kwa upande wa female rappers. Kwa hiyo mi pia nina nafasi kubwa sana na nafasi nzuri sana ya kuitumia vizuri, na huu ndo wakati wangu. Kwa hiyo kama sijaitumia nafasi vizuri, haitokuja kujirudia tena kwenye maisha yangu, na wala sitorudi tena kuwa hivi nilivyo sasa hivi.
Yeah.
Nitakuwa tayari nishakuwa mtu mzima. And
Kwa maana ya kwamba kuna gap unaiona ipo.
ehe, naiona ipo, yani ipo, sio tu naiona, hata nyinyi mnaiona.
No, yeah.
And you know guys, I deserve to be hapa.
Oh yeah.
Mm.
Okay, kwa hiyo nadhani ni kujipanga tu vizuri na nashukuru timu yangu nzima kwa kuandaa EP yangu kuikamilisha vizuri, hata kama haikuwa rahisi. Inawezekana huko kwenu inaonekana ni miaka cha EP, very something very simple. No, it wasn't that easy. Imenichukua more than 2 years kukamilisha EP ya Life of Barbie.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo wakati pia naendelea kutengeneza EP yangu nilikuwa naangalia kwenye rotation watu wanavyofanya, lakini sioni kitu, naona watu wamepoa, nini shida?
No, yeah.
Kwa hiyo kama ni watu wamepoa na nafasi ipo, basi let me do it.
Mm.
So kuna hiyo room ya kuweza kufanya collabo na rapper yeyote wa kike hapa Bongo?
Oh yeah.
Yeah, ipo. Nadhani wakati ukifika basi nitafanya collab na Rosalie, Kida Amani, Chemical.
Got this.
We really do appreciate them because
Oh yeah.
Yeah.
wametufanya mpaka sisi tumeamini kwamba inawezekana.
Na kwenye comeback video yako pia uliwa mention
Oh yeah.
Ehe.
katika ile video wakati umeiachia, ulimention na kutambua nafasi na mchango wao katika game.
Yeah. Ndio.
Unaona pia bado kuna hiyo room ya watoto wa kike kuingia kwenye game?
Nafasi ipo kubwa sana kwa sababu people they like kuona watoto wa kike wakifanya vitu ambavyo watu wengine wanaogopa kuvifanya, kwa sababu mimi naamini wapo wasichana wengi sana mtaani wenye vipaji ambao wanaweza kuchana.
Mr. LG.
Mimi siwezi kusema I am the baddest wakati kuna watu wani maybe wanaweza kuchana maybe zaidi yangu.
Mm. Mm.
Kila mtu amejaliwa kipaji chake na Mwenyezi Mungu, the way Mwenyezi Mungu alivyomjalia.
Mm.
Kwa hiyo kama wapo, nafasi ipo, wajitahidi kufanya kazi kwa bidii. They have to work very hard kwenye projects zao ili waweze kusikilizwa na kupata airtime kwenye
Mm.
Yeah.
radio na TV.